Inawezekana hiki ambacho kinaendelea kilitokea pia hata kwenye michuano. Kwa mfano tunashuhudia siku hizi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, michuano ya kombe la shirikisho, lakini pia kwenye ligi ya soka barani nchini Uingereza, Brighton wanapiga sana watu, lakini jana kapasuka mbele ya Luton, kitu ambacho tegemei.
Ndiyo. Hatari sana
Kwa hiyo
hawa Luton hawa rafiki yangu hawa.
watu wanaenda maabara, wakienda maabara wanajua ni kwa namna gani unakuja. Jana wanetu Morocco, muda unavyozidi kwenda kama kidumu kinakata hivi. Kidumu chao kimekata mapema.
West lina kata.
Na mwendo wameumaliza.
Bana hii.
Vita umevipiga.
Na penati wakakosa.
Kama masiara hivi.
Na penalti walikosa kama ambavyo walikosa pale kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Bwana Hakimi.
Kwa namna jinsi ambavyo Hakimi anapiga penati zake, kuna namna ambavyo inatakiwa lifanyike jambo kwenye goli.
Ndio kwa ajili yake.
Yale magoli yaongezwe kwenda juu.
Yaongezwe kwa manufaa ya Hakimi.
Yani ili tumsaidie Hakimi.
Kwa hiyo wale majiant wote ambao walikuwa wanapewa chapuo kwamba wangeenda robo finali hawajaenda.
Wameishia 16 bora.
Imekuwa tiatia maji.
Maana pale kuna Nigeria, kuna Angola, kuna DR Congo, kuna Guinea, Ivory Coast, Cape Verde na Afrika ya Kusini.
Na wengine makundi.
Yaani utabiri pekee ulioenda sawa sawia na watu wengi walivyotabiri.
Ndio.
Soka limebadilika. Lakini utabiri pekee ulioenda sawa sawa na watu wengi walivyotabiri ni ule utabiri tu wa Taifa Stars.
Kwamba itamaliza ya mwisho.
Yaani watu ndivyo walivyotabiri na ikawa vile vile.
Na wengi walipatia pale.
Hebu tuache kidogo basi bwana.
Kwa hiyo hawa wana finali itaenda ile ambayo watu hawakuitarajia.
Aha, sawa.
Yaani inawezekana kwenye haya mataifa kidogo ambaye alikuwa anapewa chapuo labda Nigeria.
Nigeria.
Lakini hao wengine wamefanya surprise.
Lakini wapi?
Lakini mwanetu Aziz Ki mwendo pia kaumaliza jana.
Kaumaliza jana.
Kwa tusubiri tuone finali ataenda nani.
Ndio.
Afu najua Aziz Ki asipokunja ile bukta wa kawaida sana. Nani amegundua? Hamna kitu kabisa.
Kwani zile dakika alizocheza jana zinaweza zikampima.
Alipewa muda gani kwani? Dakika chache sana alipewa.
Hata Ronaldo kuonekana, Messi kuonekana, walipewa dakika chache hivyo hivyo.
Kwa kidogo naonyesha ulichonacho.
Pale pale kwenye udogo pale.
Sawa, michuano ya Azam Sports maarufu kama FA ya kombe la TFF yo jana imeendelea na wanetu wa Hausung kilichotokea ilitegemewa.
Fanya jambo. Ndio.
Tena wamejitahidi sana.
Yaani wamshukuru Mungu.
Tofauti ya Hausung na Simba ni ndogo kweli.
Unajua kwa mfano kuna kipindi alikuwa Makambako Heroes, timu ya jeshi. Timu ya jeshi hapa mjini Makambako kwenye michuano kama hiyo alipata nafasi ya kucheza na Kagera Sugar. Kipindi hicho hapo wakina Sheda Kilomeo, wakina Keche, wakina Liki Kayabu, pale Kaitabu alipasukaga 7.
Yeah.
Ha, yani Shedrack naye alikuwepo, Mwapinga.
Mwapinga alikuwepo ndani. Mwapinga alikuwepo, walikula 7, yani sasa baadaye bwana unabaki tu kusema Premier Premier. Kwa hiyo kwa kile ambacho amekionyesha jana Hausung, wamejitahidi.
Shedrack Mwapinga alikuwa anazima ngapi pale?
Shedi amezima maji maji. Maji maji ya Songea alikuwepo ndani. Alikuwa mbaya sana kabla, alikuwa sometime anatokea pembeni winga, kuna muda anaweza kumsimamisha pale juu.
Kwenye nafasi gani ile?
Kwenye mwishoni mwishoni kabla hajaamua kutundika daluga, alikuwa anacheza kama striker.
Ndio.
Sasa pale kuna ligi moja ilikuwa inachezwa Ikingula, wakawa wanamuita Molinga.
Shedrack Mwapinga huyo.
Mmoja wa wachezaji ambaye ametoka anasumbua tangu tupo shule. Yaani tupo sekondari, kuna kipindi hicho michuano ya Copa Coca-Cola.
Shedrack Mwapinga huyo. Ndio.
Mwanetu alikuwa na balaa, alikuwa na mwanae mmoja anaitwa Jackton Madoa. Huyo mwamba basi Mwapinga akifunga, Madoa yeye ndo anaongoza kushangilia, amevua na fulana. Kuna siku moja kuna goli moja kaingilia la mwanae. Unajua kipindi hicho ipo Copa Coca-Cola, kuna wachezaji fulani kwa mfano pale Liamkena sekondari, kuna mwamba mmoja hivi alikuwa anaitwa Franco Kadege. Ile jamaa alikuwa anajua goli. Hizo shule mnakutana mnacheza polisi hapo. Ilikuwa balaa.
Kibe anatusimulia.
Na wasimulia sasa. Itakuwa vibaya pia nisipowakumbuka wanangu, kwa mfano akina Alam Makingi, hao ndo nilikuwa nao darasa moja mimi.
Enzi zake.
Ndio.
Okay.
Kuna pale Makambako sekondari ambapo Jongo ndo mwenyekiti wa shule kwa wazazi.
Haiko hivyo kumbe.
Mkuu wa shule Mwalimu Fuira yule ana tabia ya kuweka ligi. Anakaga ligi ya mbuzi. Sasa bwana, chama langu mimi darasa letu ile form 3 A2 kwa na mafundi wengi. Peleka timu ile mpaka finali wakanibania. Waliona sijui nikiambiwa chafua chafua nitafua, waliona nitatoboa mwanangu. Siku na mambo moja akakosa penalti, tukakosa mbuzi. Ila napenda mpaka leo pale pale sekondari bado ile michuano ya mbuzi ipo,
Ukakasirika.
Bado ipo.
Bana sawa, kwenye chimbo leo kuna nini?
napenda sana. Pale chimboni sema siwezi kuondoka bila mwanangu hapa, atanifunga.
Naam.
Simu itaita bila, hebu nipe dakika mbili tu.
Ehe.
Unajua kuna mwanetu mmoja hivi anaitwa Marcus Rashford. Rashford inaelezwa kwamba kuna kipindi kuna mahusiano yake yakiwa vizuri anawaka.
Mahusiano ya kiyumba tu.
Mambo yanaharibika.
Naye ameyumba.
Anazima.
Sasa hizi mwanetu ambaye anacheza na United hali yake ni mbaya kwa sababu kwenye mahusiano kule hakueleweki.
Anazima. Kumeyumba.
Afu juzi hapa aliomba ruhusa kwa uongozi wa klabu ya Manchester United, bwana naombeni ruhusa, nasumbuliwa na mafua na kichwa huku na huku.
Mbele kutatua mgogoro.
Mwanetu sikadakwa kwenye viwanja vya bata.
Rashford ameanza hayo mambo.
Kwa amepigwa faini kama ya euro 650,000 hivi, ambayo inaelezwa ni kama mshahara wake wa wiki mbili.
Hiyo ni klabu yake sio?
Sana sisi tunakwambia wewe, hata kama bosi wako atakupiga faini kwenye kile ambacho wanachukua, wewe twenzetu mpanga kipengele ukaenjoy.
Tutaona namna.
Namrudisha na makopa bamba.
Hilo mbona Brown unamaliza mapema?
Ah, sana.
Utamwambia ruhusa pale chimboni.